Hivi hizi fununu za kuwa Amanda amerudi hapa mtaani zinakuwa zina ukweli kweli? Maana da kila kona Amanda, huku Amanda, juu Amanda, chini Amanda. Hivi kweli huyu mrembo atoka amerudi? Alafu sasa cha ajabu, yani kila mtu nikimwona namsifia tu, Amanda amekuwa mrembo, Amanda ni fiskali, Amanda ni chuma. Mbona hii Pablo Kitengo mimi nanifanya nasisimka sana. Maana da sio kwa venye nimemuelewa yule mtoto. Wallahi bilahi yule mtoto yani atanitoa roho yule. Sasa hapa inabidi nifanye juu chini nimwahi, maana da kile chuma nikilemba mimi kina Jay watanipokonya. So acha niwahi, maana nikichelewa chelewa nitapata mwana sio wangu. Nani huyu naye? Don Jose ana nini huyu naye? Ana dogo nuksi kweli naye.
Sasa Amanda binti yangu, furaha nilionayo sio ya kifani, haielezeki kwa kweli. Nimefurahia sana uji wako na uregeleo wako hapa nyumbani ukiwa mwema na salama. So sitaki furaha hii ishe hivi hivi. Mimi acha niende zangu hapo chini hapo kijiweni kwa Mama Amina hapo, nikapiga chupa mbili tatu. Lakini sitakawia kurudi, sitachelewa kabisa. So we ikifika muda kupika upike, umhesabu mjinga Beka huyu, hesabu chakula mkule, then mimi nikirudi nitapitia jikoni nikule pia mimi nikalale. So utaratibu ni huo.
Hey, it's okay daddy. You can go. Nenda ukafanye shughuli zako. Na ukirudi utapata chakula iko tayari. Mimi mwenyewe nataka nipike mapema. Cook earlier so that I can watch my movies. So we nenda, ukirudi utapata chakula iko tayari.
Basi sawa binti yangu, kwa heri. Yote akija kuniulizia hapa basi mwambie mzee Kilamba alikuweko.
Eti mzee Kilamba alikuweko. Dadi wewe unachekesha kweli, bye. Eh? Listen Pablo yule 45 namba chafu, Anatuliza akili kweli kama nafikia kitu cha maana. Kenge tu kama kenge wengine yule hana lolote la maana. Na style yake ya kichwani ile kama mjusi mwenye amekufa. Hivi tangu lini Ninza akatuliza akili akatengeneza asali? Mbona tu kwa huu dogo naona anajisumbua tu, hata anatuliza akili mwenyewe. Anaona anafanya kitu cha maana. Yeye mwacha namsikie nikamsikiza na anafanya nini cha maana pale. Shuaini wa kawaida huyu. Ama acha hata nisimsukie. Acha nimuite hapa. Lazima heshima afande, mtoto mdogo tu. Siwezi mfuata pale mimi nitaona dhaifu sana. Acha nimuite hapa.
I don't want peace.
Hey, Fatuma.
I want problems always.
Hapana. Huyu dogo hawezi nionyesha dharau hivi tena nikavumilia mimi. Yaani haiwezekani kabisa na nita mimi kizuchu kabisa ati ni mimi Pablo namba chafu 45 kitengo ananiita kifatuma hivi. Huyu dogo acha nikamuonyeshe, maana long time hatujaonyeshana unyangi ndo, so anaona mimi kama ligi moja na yeye. Huyu dogo hajanijua mimi ni nani, acha nimsukie. Chukua kisi hiyo, mtoto mzuri eh. Utanifanya nini wewe? Babake. Pablo Kitengo. Mzee baba. Namba chafu. Kwani ulikuwa serious kweli bro mpaka unanitoa mimi makofi? Si ilikuwa ni jokes bro. Mbona sasa umepanic mpaka unanipiga bro? Sijategemea kabisa yani mtu yangu. Hiyo ni statement. Nilikuwa nataka niandikishe tu statement ili wajinga kama nyinyi mkisikia namba chafu Pablo Kitengo yuko mahali msizure zurure wala kuleta ujinga ujinga kama huu wenye ulikuwa unaleta wewe. Hawezi niita mimi kama msichana ati sijui ni wewe.
Sasa hiyo ni statement, ishi nayo hiyo. Showaini wewe.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Ila kuna habari kuhusu mrembo wa mtaa Amanda kwa amerudi hapa mtaani, Na amekuwa pisi kweli, amenyoka kweli yani. Mtoto mashallah.
Kwa hiyo ina maana ni kweli huyu mtoto amerudi huyu. Sawa.
Si unajua mimi namba chafu mimi Pablo Kitengo. Sandafi mapenzi kabisa mimi. Mapenzi na mimi ni vitu viwili tofauti kabisa. Kama maji na mafuta hatushikani kabisa. So kama una stories za kuhusu Amanda, hebu nipitie kushoto maana mimi sifagilii kabisa hizo mambo za mapenzi. Basi safi na machafu. Uendelea kubaki na uchafu wako sisi. Acha tujilie vitamu sisi. Kwa heri.
Hivi Don Jose mimi nimekuwa dhaifu ama ni vipi? Maana haiwezekani yani, Pablo Kitengo mimi naletoa makofi. Namwangalia ni bila kuregesha yani. Don Jose nimekuwa dhaifu mimi. What is going wrong with me? Sio kawaida yangu mimi, ningekuwa nimemchangamkia pale yani. Nikaangusha varangati pale yani mpaka watu wakajazana, lakini da nashangaa ni mimi nakunyorodoka kiasi kile yani Don Jose mimi nimebugi mimi.
Sasa hapa sina salio kwa simu. Ninataka nipike. Najua nikipika hivi nitakuwa bored sana. Mwenyewe nataka kuingia TikTok. So acha nikimbie dukani hapo nichukue credit. Ninunue bundles zangu za wanawake, kuna pika, kuna ningia TikTok ni enjoy na mimi. Acha sasa pesa yangu chapu, maana mzee hayuko.
Tuendelee kutap tap, tuendelee kutap tap mashabiki zangu. Nimeondoka ile mjinga yule alikuwa ananisumbua na mambo ya wanawake. Sitaki wanawake kwa sasa. Tuendelee kutap tap. Huyu anaitwa nani? Alphonse 255. Semaje Alphonse? Poleni sana. Nasikia huko kwenu leo bendera nusu mlingoti. Baba yenu upinzani Raila Amolo Odinga ametoweka duniani. Ndio hivyo bana. Ndio hivyo, mzee ametuacha, alale pema peponi yani. Da, kwa kweli umenitoa kabisa kwenye mood yani, umenikumbusha issue yani. Da, huzuni sana yani. Nihuzunisha sana. Mwenye ametuacha ametuacha. Tuwezi kupinga mpango ya Mungu. Tumwombee tu apumzwe adhabu ya kaburi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tuendelee na live. Tucomment, tushare, gift kunayo tuma. Na nani huyu Sera? Sera tena una nuksi kweli. Anasemaje Sera leo? We mwanaume mzima, uko live wajilizaliza hapo. Hivi unataka tukusome vipi si mashabiki zako? Ama mikazo zero. Nimejua tu mshamba huu. Shuwaini kabisa mtoto. Kanitoa mood kabisa kwa kwenye live. Bye mashabiki zangu. Hao mashabiki kama hawa wawili watano hao watakutoa roho kabisa. Bye bye mashabiki zangu. See you next time.
Sasa hapa lazima nipange mpango wa revenge. Pablo Kitengo mimi hezi kunatoa kofi yani mbele. Yani kabisa. Yani kizembe tu yani mimi kimalamala yani sikumregeshea. No. Lazima nifanye kitu hapa. Lazima ni come up na idea. Yenye nitafanya revenge angalau pia mimi moyo wangu usuzike. Ndio Jose sidhulumika kijinsia kirahisi rahisi hivi. Sasa hapa nafanyaje hapa? Ndio wapi mkali mwenye anakuja? Acha.
Chinkase mjifanyie hakuna kitu chikifanyika. Yeah, Amanda anaenda wapi mtoto mkali? Vipi mrembo? Mambo mrembo? Safi tu. Sasa kanishtukiza mrembo. Yaani na mistari yangu imeisha kabisa kwa kichwa yani dai ni kwaje. Sasa mrembo ulikuwa unaelekea wapi? Alafu wewe si ni Amanda wewe mtoto wa mzee Kilamba ama nimekufananisha?
Yes. Ndio mimi Amanda. Mtoto wa mzee Kilamba. Nilikuwa naelekea hapo chini kwa duka hapo, nienda kutopa hapo hapo nachukua airtime chapu, rudi zangu nyumbani. Maana nilikuwa na kazi za kufanya kwa nyumbani. Vipi umenisimamisha, ulikuwa unasemaje?
Oh, ulikuwa unasema ulikuwa unaelekea dukani? Basi poa. Nimefurahi sana kukuona tena Amanda, maana nilikuwa long time sana sijakuona. So karibu sana mtaani, karibu sana mrembo.
Sawa. Mimi acha niwahi nikatop up. Nirudi fasta nyumbani maana niko na kazi mingi za kufanya sana. Bye.
Basi poa mrembo. Kwa heri mrembo. Mrembo na toa roho wewe. Sawa, mimi naitwa Jose, tutachekiana basi next time. Ndo kasepa kweli yani. Sasa ndo Jose nami nifanya nini? Nimebugi vipi yani? Chance yangu hii ya kwa nifunguke vizuri yani mtoto nimtie kwenye line. Na feli yani kizembe tu yani. Ndo Jose mimi na yani kirahisi tu mtoto ameingia kwenye line, eh? Ni mimi tu ni flow. Jose kwa mzembe sana mimi. Tapata wapi tena chance tamu kama hii mimi? Peke yangu na goli yani nakosa vipi Don Jose mimi? Kwa boga sana, najilaumu sana hii chance kuipata na kuiwaste kama hivi yani.
Sasa hapa kilichobaki mzee Kilamba mimi ni kwenda kwa binti yangu Amanda. Namtaka binti yangu mimi. Acha niende kwa binti yangu Amanda mimi. Nimepiga mitungi kwa kutosha kabisa. Sitaki kero tena na mtu mimi. Acha niende zangu mimi. Binti yangu ananingoja huko, siwezi kaa hapa na wajinga walevi wajinga. Acha niende zangu kwa binti yangu Amanda.
God have mercy upon us.
Sasa acha nikae kwa kutulia kabisa. Ni enjoy movie zangu tu bila bugdha mtu yoyote, maana kama ni chakula nimewapikia, nimewekea huko kitchen huko, wakija chakula moja moja. So now it's my time I enjoy my movies. Sitaki bugdha kabisa na mtu yoyote mimi. Acha nijinice tu mimi. Acha nichukue zangu remote, wakishe zangu TV, nianze na series za dunia, niangalie mpaka nimalize, maana nilipokuwa chuo nilikuwa sina time ya kuangalia kabisa. So sasa ina niweke dunia niangalie nijinice, hakuna mtu wa kunibuku. Takuwa nani huyu mwenye anaanza kunigongea saa hii? Ingia mlango, ingia, siyofunga mlango kwazi. Kumbe ni wewe bro, no, unanibisha usiku usiku kweli nawe. Vipi, ulikuwa unasemaje kwani? Mbona unakuja saa hii, unataka nini?
Vipi sisteri? Si unajua kabisa mimi nikija hii mida yangu nikibisha ni chakula. Sasa unauliza nini? Nini huelewi hapo?
Nenda kitchen huko, kwa chakula kwa kitchen huko.
Wanafuata chakula sitting room, huku ndo watu wanapika. Vipi wewe Beka, akili yako imefeti kwenye kishumba ama nini? Ameenda mjinga, acha niendelee na mambo yangu mimi. Manyunyu alikuwa anamwambia nini pale bai? Jamaa naye na mapenzi huyu. Si mdeme naye eti midfield kisheta hata kwa yule angina kitambi kile. Sana nani tena huyu na kutoka kwa Beka hivi tena kuna gongwa. Ah, stress tu sio mtaka mzee mwanani. Ingia ingia mlango kazi. Ah, stress tu hapa. Eh? Ni wewe tena dadi usiku huu? Hmm? Mbona tena usiku huu saa hii dadi? Shikamoo.
Achana na mambo ya shikamoo, mimi nimechoka. Acha nije nikae hapo tuongee vizuri, unaambia mimi shikamoo shikamoo itanisaidia na nini? Sasa mtoto mzuri unaambiaje? Maana nikuangalia hivi kabisa na mwana mamako wewe Amanda. Wewe ni mamako, wewe ni mamako ama ni wewe? Amanda, wewe unajua ni mzuri sana binti yangu.
Sasa dadi ndo maneno gani hayo? Unaambia mimi binti yako si mrembo si mamako nini sasa dadi hiyo? Naona kama umelewa, uende ukalale ama chakula yako iko jikoni ukakule, ukalale dadi, maana sikuelewi kabisa mimi.
Twende taratibu mtoto mzuri, utanielewa tu. Acha papara basi, twende polepole.
Mzee naona hatuelewani tu leo. Sasa ndo ufanye nini dadi? Sitaki mimi hiyo mchezo, sitaki. Dadi, dadi, sitaki, acha mchezo, sitaki. No, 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 dadi, no. Ah, dadi. Ah, dadi.